Uchaguzi ni moja ya kipengele muhimu sana kwenye haki za binadamu. Kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara ya 21 na katiba ile ya Zanzibar imesema kila raia wa Tanzania ana haki ya kushiriki katika shughuli za umma, aidha moja kwa moja au kupitia wawakilishi wake. Sasa ushiriki huu katika shughuli za umma unafanyika kupitia uchaguzi, na nchi yetu imeweka utaratibu kwamba kila baada ya miaka 5 kunakuwa na uchaguzi, na hii imeendana hasa na taratibu za kimataifa. Kwenye taratibu za kimataifa tunasema lazima kuwe kuna uchaguzi na uchaguzi huo wa vipindi. Na vipindi hivyo visiwe virefu. Katiba yetu imeweka kwamba kila baada ya miaka 5 kutafanyika uchaguzi wa Mheshimiwa Rais, wa kumchagua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani. Kwa hiyo hii tunakwenda kwenye kipengele muhimu sana kwenye haki za binadamu, ni moja ya kipengele muhimu sana. Sisi tume, wito wetu kwa wadau wa uchaguzi, serikali, taasisi za serikali, taasisi binafsi, wananchi kwa ujumla, wote hao ni wadau wa uchaguzi. Tunaomba sana kujitokeza kwa wingi katika kuchagua viongozi wao. Uchaguzi ni maendeleo, kwa sababu ni hatua moja ya kuwajibisha wale ambao hawajatekeleza majukumu yao vizuri, lakini kuchagua viongozi ambao watatuletea maendeleo katika taifa letu. Kwa hiyo hii ni kipengele muhimu sana. Kwa hiyo sisi tume tunaona kwamba hii ni hatua moja muhimu, na wananchi wajitokeze kwa wingi sana kuchagua viongozi ambao wanaona wanafaa kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Lakini la pili ni kuwataka wadau wote wa uchaguzi kufuata sheria na taratibu zote za uchaguzi. Haki ya uchaguzi, haki hii ya kushiriki kwenye mambo ya umma hasa katika uchaguzi, si haki ambayo inajitekeleza wenyewe, ni haki ambayo inatekelezwa kupitia sheria, miongozo ya sheria. Kutoka hatua ya mwanzo ya uandikishaji, elimu ya mpiga kura, kujiandikisha, mpaka kampeni na kupiga kura na matokeo, kutangaza matokeo. Yote haya yameelezwa kwenye sheria za nchi, kwenye katiba, sheria za uchaguzi na miongozo mingine. Kwa hiyo ni jukumu la wadau wote wa uchaguzi kufuata sheria za uchaguzi na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na vyombo hivi ambavyo vimewekwa ambavyo vinasimamia uchaguzi. Kwa hiyo hii ni kipengele kimoja sana. Lakini la tatu ni kwamba uchaguzi ni kama nilivyosema ni hatua muhimu, lakini vile vile kuna masuala mbalimbali. Ni vizuri sana kutunza amani yetu. Amani hii ndio ambayo inawezesha watu kufaidi haki yao ya kupiga kura, ya kushiriki kwenye uchaguzi. Kama kutakuwa na vurugu, ina maana kwamba watu wengine itawanyima haki yao ya kushiriki vizuri kwenye kutumia haki yao hii ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo sisi tuna tume tunaomba wadau wote wa uchaguzi basi waweze kutunza amani yetu. Serikali kusimamia amani ikiwemo vyombo vyake vya polisi na vyombo vingine vya usalama, lakini viongozi wa dini sisi tunawapongeza sana, wamekuwa wanashajiisha kutunza amani na utulivu, lakini vyombo vya ulinzi na usalama kusimamia amani iliyopo na kuchukua hatua stahiki kulingana na miongozo iliyopo, hasa ambayo inazingatia haki za binadamu na utawala bora. Wananchi na wao vile vile na wajibu vile vile kutunza amani iliyopo. Wasifuate mihemko, wafuate maelekezo yaliyopo, na hasa kama nilivyosema mwanzo, kufuata sheria. Ukifuata sheria maana yake unaepusha vurugu kwenye jamii. Na wananchi nao wana jukumu lao. Lakini vyama vya siasa, wadau muhimu sana katika uchaguzi ni wa vyama vya siasa. Vyama vya siasa vina wajibu, vinaongozwa na sheria, kwanza vifuate sheria, lakini vile vile kwa kujitahidi sana kuweka maslahi ya taifa letu mbele na kudumisha amani yetu, kutotumia lugha za kashfa, kwa sababu watashiriki kwenye kampeni kesho kutwa, nini mwezi huu watashiriki kwenye kampeni. Kuepuke lugha za kashfa, kukashfiana, lugha za kibaguzi na kadhalika. Hizi zote zinaweza kuharibu taswira nzuri ya kuona uchaguzi wetu. Kwa hiyo kila mmoja atekeleze wajibu wake ili kuwa na uchaguzi mzuri unaozingatia misingi ya haki, misingi ya amani na vile vile yaweze kuleta tija na ustawi wa wananchi katika nchi yetu.